Lakini mama mdogo.
Lakini mimi toka nyumbani kwangu.
Ile ni aibu mama mdogo.
Nimekwambia toka siku mimi ni mimi. Unanielewa? Mimi ni Salama na atanijua. Mtoto mdogo nini? Mimi ni mimi, mimi ni Salama na atanijua safari hii. Kama walijua kuwasha moto huu, na ndivyo watakujua kuzima moto huu. Ila moto huu hauzimiki kiurahisi. Mimi ndio Salama, najua cha kufanya.
Usaliti na chuki vimejaa katika familia zetu.
Vipi ndugu?
Oa vipi Katambe?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Ah, fresh.
Niambie nini?
Ah, safi kabisa. Mbona umechelewa ndugu yangu? Ndugu yangu.
Ah. Si unajua nimetoka maskani hivi. Bi mkubwa anaongea sana. Si unajua mama tena lazima mjali mwanae.
Ah.
Unakuta wapi umeenda wapi? Uko wapi? Ah, alafu ukiangalia habari za shamba mwanangu jao yani. Wewe acha tu.
Mbona naye bi mkubwa anazingua na maneno kibao yule bi mkubwa.
Ah, wewe acha tu.
Sema ndio hivyo, unaelewa si mwenyewe masuala ya shamba vijana huwa hatupendi. Tuachane nayo. Ehe. Tunafanyeje sasa?
10 vipi ule mchongo? Tukienda saa hizi unaitika?
Ah, mchongo utawala, yani tufeli sisi.
Ah, azingui.
Basi. Hawezi kuzingua.
Wewe uta uta oe uta tuondoke ite baridi.
Ehe. Ehe. Sasa utawala. Utawala. Ah, utawala. Live, live.
Ah, tuondoke mwanangu, tuondoke.
Hello. Hello. Samani. Bila shaka ni Johnson.
Ndio mimi.
Wewe ni mwanaume mwenye mng'ao pekee katika hichi kijiji.
Nashukuru, ila pia na wewe ni binti wa kipekee sana hapa kijijini.
Unaonekana ni mkarimu sana.
Ah, usiwaze. Wanasema mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni.
Nimependa ukarimu wako. Ah, okay, nakutakia safari njema.
Na kwako pia.
Kinachokushangaza ni nini? Kipi cha ajabu ulichokiona? Pita, endelea na safari. Nimekuambia pita, endelea na safari.
Ningenunua gesi niache kupasua makuni makuni.
Mambo. Kanambea. Hello, mambo.
Poa vipi?
Salama, uko poa?
Ah, niko poa.
Bila shaka ni Kanambea.
Eh? Wewe. Wewe umejuaje hilo jina? Na nani kakwambia?
Mimi sio mgeni. Ni mwenyeji na jina lako naijua.
Ah. Yaani sijawahi kuona katika hiki kijiji. Wewe ni mzaliwa wa wapi na unatokea wapi?
Ni mzaliwa hapa hapa ila sikuwepo, nimerudi karibuni.
Ah, yaani unamaanisha yani ulikuwa umetoka sasa hivi ndio umerudi?
Eh.
Okay. Niambie mamangu.
Kuna ujumbe nataka nikuagize.
Ujumbe? Ujumbe gani huo ndugu yangu?
Nataka nikuagize barua kwa Johnson.
Okay, Johnson. Johnson huyu huyu? Okay. Kabarua kanzetu analetewa kabarua sisi. Aka kabarua kanahusu nini sasa? Mahafali, kitchen party, harusi, maana hata sielewi. Hata siku moja moja hata sisi tuje tupewe utu tubarua jamani, twende ukumbini huko tukale soda tu. Wewe kubwa kuliko. Sisi upumbavu. Binti mzuri amenisimamisha kazi zangu hapa, afu sioni kitu kinachoendelea katika hii karatasi. Sasa hii barua nampelekea Johnson na nini? Maandishi yenyewe hamna, yani hapa hamna kitu. Na nikimpelekea atanifikirieje mimi? Si atajua kama mchezo tu haka. Huu upumbavu kabisa. Gani huo? Sasa barua gani hii barua?
Kunja ametoka.
Barua hamna kitu chochote kilichoandikwa. Hivi udada kweli zimo? Mbona matatizo sasa? Ah, sasa amesema nimpelekee. Sasa mimi yule anakuja kufungua hawakutani na kitu chochote. Hata nifikirieje sasa? Kama atakota huko atajua na wenyewe kabisa. Sha news mimi. Yaani amenikera. Yaani kunipotezea muda wangu wote mimi. Amenikera kabisa.